Siangalie makalio hayachomi mshikaki haya. Na vijana ambao hawajaona kuolewa, hakikisha unayemwoa sio mbinafsi. Siku utakapomwoa hata kuletea faraja ya mzazi wako aliyelala, faraja kwa wazazi wako walio hai, atakutenga na wazazi wako. Usiangalie supu, hailiwi hii. Usiangalie makalio, hayachomi mshikaki haya. Ninakwambia tu vizuri, usipoangalia ukweli huo utalia machozi. Mwangalie Isaka ambaye alikuwa na huzuni miaka 3 tangu mama yake alale, lakini alipokufa mama yake, alipomuoa Rebeka, Biblia inasema ikawa ndiyo mwanzo wa faraja. Humuoni Isaka anasema nani kama mama? Na bado ukienda sura ya 6 alipokuwa nchi ya Gerari, naye akaingia kwenye jaribu la baba yake kusema Rebeka ni dada. Tunashukuru safari hii yule akumchukua. Lakini siku moja tu yule mfalme anachungulia dirishani, anaona Isaka anacheza na Rebeka. Anambia, wewe Isaka, huyu ni dada kweli huyu? Ni mchezo wa kurushiana mawe. Anasema mbona naona kama huyu ni mke na mume? Akasema tuliogopa, ni kweli ni mke na mume. Ina maana maisha ya kupenda kwamba Isaka alimpenda sio ya muda wa fungate, sio wakati wa honeymoon. Isaka alimpenda Rebeka maisha yake. Uangalia tu vile Mungu anavyoongoza, ukiwa na yeye atakavyokujalia. Ilileta faraja nyumbani kwao Isaka, na ilileta furaha nyumbani kwao. Na mimi narudia, ikiwa ndoa yako haileti faraja kwenu, Mungu aturehemu, kwa sababu ndoa inaunganisha familia zote. Kuacha sio kuterekeza, inaleta mahusiano ya familia ngapi? Zote. Na ndio maana hata ikatokea yaliyopita katika kipindi kile, Isaka anafarijiwa kwa kifo cha mama yake miaka 3.